Kuvuka mipaka inayowekwa kwenye maisha,
By following our subject to called to cross boundaries that laying for our life.
kwamba vyanzo vya mipaka viko viwili, vitatu.
The sources of borders are three.
Cha kwanza ni Mungu anaweza kuwawekea wanadamu mipaka,
The first is God can lay the border to the people.
pamoja na watumishi wa Mungu anaweza kumwekea mtu mipaka
But also the servant of God can lay the borders
ambayo mtu huyo hawezi kuivuka.
that people cannot cross it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani sio tu wachawi wanaweza kuweka mipaka,
It's not only the wizard can lay the borders,
lakini hata Mungu na watu wake wenye mamlaka wanaweza kumwekea mtu mwingine mipaka.
but God and His people, his servant, can lay the borders for the people.
Ninakumbuka habari za kijana mmoja aliyekuja kwenye hii madhabahu.
I remember the one used coming to this altar.
Alikuja nyumbani kwangu akiwa analia,
He was coming from my house by crying.
"Baba, nimeteseka, nimeteseka."
"Father, I have tributed, tributed."
Alishawahi kuwa mshirika wangu mwaka 2010.
He will come now to be my believer in 10 years ago.
Na mimi uchungu wa mwana ujuae mzazi, nikaanza na mimi kuumia tumbo.
For the pain of son, the parents.
Nikasema, "Mwanangu, usilie.
I say, "My son, don't cry.
Kwa hiyo njoo utulie kwenye madhabahu hapa unisaidie kazi,
So come and rest on this altar and help me in the work.
halafu nitakufungulia kanisa, utakuwa na huduma tu vizuri."
After there, I will open the church to you and have very good ministry."
Akasema, "TAG watanielewa kweli?"
I said that the TAG have do understand me.
Nikamwambia mimi nitakusemea vizuri, watakuelewa.
And I tell him that I will say good to you. Father.
Tukakaa naye hapa, nikampangia posho ya kumpa kila wiki.
I have not staying here by him, and I provide this ministry to give to him.
Nikaitisha kanisa utaratibu, tukamchangia gesi, magodoro na chakula.
I will provide this for the church not to contribute some guests and other bedrooms.
Mwezi wa kwanza akawepo, mwezi wa pili akaleta mke wake.
The first month and the second month he bring his wife.
Mwezi wa tatu akaanza kuwaambia Wakristo kwamba yeye anaweza kuongoza vizuri kuliko mimi.
And the third month now he's starting to tell people he can guide more than me.
Akashawishi vijana na watu ambao walikuwa na nguvu za kiuchumi hapa kanisani,
He going now to contribute the youth and to contribute youth according to the power.
akawaambia, "Twendeni, nitafungua kanisa alafu nyinyi mtakuwa wazee wa kanisa."
And tell them that let us go and open the church and be the elder of the churches.
Akawajaza maneno ya uchungu ya kunichukia.
And I fulfill them the words of paining of me.
Kaambia, "Mnakaa tu hapo hamjielewi kabisa, ila mchungaji hawapendi kabisa."
And he said to them, "You are relaxing here and the shepherd is not loving you."
Mke wake alikuwa ameanza kuwa anatembelea kwenye nyumba za washirika na kuzungumza maneno mbalimbali.
And his wife is started to walk for the houses of believers in order to talk the different words.
Niliwakaribisha nyumbani kwangu, wakala vya kwangu, wakanywa vya kwangu, wakaoga vya kwangu.
I will welcome them now to my house and eating of me and worship for me and every type of things.
Lakini walipokaa vizuri tayari wakaanza kunimwagia mavi na kunimpaka matope.
After saying, well, now he started now to catch me by calling me the figures now.
Kilichotokea, aliaga kwamba anaenda kufanya mkutano sehemu za Bunda.
And something happened now, he denounced for me, and I'm going now to be the congress to the border.
Nikaiambia kanisa, "Mpeni pesa kwa ajili ya kumsapoti huyo mtu aende." Wangapi wanakumbuka?
And I tell the church now that complete money in order to support him. How many of you remember this?
Naona mmoja tu. Eh? Wangapi wanakumbuka hiyo issue?
How many I remember this issue?
Wengine wageni.
Others they are guests.
Aliporudi kutoka kula akawa ametengeneza mfumo, na kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa tumewasimamisha kanisani
After he returned back now, he's making the system now the people are standing for the church.
kwa makosa ya Uzinzi, uasherati.
For the mistakes of adultery.
Yeye akawaambia twendeni kwenye kanisa langu, mimi sitengi watu, kinachojali ni huduma tu.
And telling them that let us go to my church and not deceive unto other people.
Kwa hiyo akavuta watu akawapeleka huko.
For he pulled people and they bring them there.
Kuna baadhi ya wengine wakasema hatuwezi kukufuata na kanisani hapa hatukai, wakaondoka.
And there are some others that say that we cannot follow you and they not here comes and they go out.
Kilichotokea ni kwamba niliposikia hizo habari nilisikitika sana.
Something happened. When I heard that information, I was trouble in my heart.
Nilikuja hapa
I was coming here.
nikasema, Mungu, nakumbuka wema niliofanya kwa huyu mtu,
And I said, God, you remember the good things that were done for these people.
na haya ndio amenilipa.
And this is something that will pay me.
Ninakuomba kwa kuwa umenichagua mimi kuwa mtumishi wako,
I ask you now because you have to choose me to be your servant.
ninamfuta kwenye ulimwengu wa wachungaji.
I delete him for the universe of shepherds.
Kama kuna kazi nyingine ya kufanya, auze mapera, auze malimao, auze maembe,
Let him not to do the work. Now let him sell the pears and also.
lakini asije kuwa mchungaji. Nikamaliza.
And I will finish.
Iko hivyo hivyo mpaka leo nilivyosema.
And even this time it will be that I've talked.
Nimemwekea mipaka.
I have laid the boundaries for him.
Nikasema huyu hawezi kuwa mchungaji tena.
And I say this cannot come to be a shepherd.
Na hilo kanisa alilolifanya lilimaliza, lilipofikia kwenye ule mwezi lililoanzia likafa.
And that church was reached for the that starting month is dead.
Yaani mwezi alioondoka hapa mwakani, alipofika ule mwezi lile kanisa halikuwepo tena.
For the master to go out here from next month after that time.
Kijana akisimama kuhubiri unasema yes, kuna watu wanaweza kuhubiri,
Yes. When the youth now standing to preach, you say that there are some people preach, but cannot come again to be a shepherd.
lakini hawezi tena kuwa mchungaji. Niliweka mpaka na nilipewa habari kama nafikiri mwaka mmoja sasa umepita.
I was like the boundary and I give information like one.
Anaongea kabisa kwamba sasa yeye anaachana na mambo ya uchungaji, hawezi kuendelea nao tena.
He's talking that I cannot proceed with the servant of to be a shepherd.
Nikasema iwe hivyo hivyo, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya hivyo kwa baba yake na kiongozi wa kiroho alafu akawa salama.
And I say, let it be that one, because no one can be to the shepherd and for his father to be like so.
Kwa hiyo tunazungumza habari za mipaka.
So I'm talking about the boundaries.
Sema mipaka.
Say boundaries.
Sema tena.
Say again.
Kwa hiyo Mungu anaweza kumwekea mtu mipaka,
So God can lay the boundary to the person.
na watumishi wa Mungu wanaweza kumwekea mtu mipaka ambayo hawezi kuivuka.
And the servant of God can lay the boundaries for the people cannot cross.
Shetani anaweza kumwekea mtu mipaka,
The Satan can make great boundary to the people.
na watumishi wa shetani wanaweza kumwekea mtu mipaka ambayo hawezi kuivuka.
And the servant of Satan can lay the boundaries for the people.
Hapa sasa tunaona Mungu alimwekea mtu mipaka,
Now here we are looking, the God have laid the boundaries for the people.
akasema hakutakuwa na mzee kwenye ukoo wako.
And he said there is come not to have the elder for your genealogy.
Hata kama muwe na madaktari,
There are to be the doctors.
hata kama muwe na wanasayansi
If there be to be scientists
ambao wanaweza kujua madawa na namna mbalimbali ya matibabu.
that can know different medicine and how to be.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 31.
For First Samuel chapter 2 verse 31.
Mungu anamwekea Eli mipaka, anamwambia hautakuja kuwa na mzee kwenye uzao wako.
God laid the boundary to the elder and said, there is going to come to be the elders for your generation.
Lakini kuna andiko aliloanza nalo, anasema ninaikata mikono yako Eli.
But in the scripture who was starting with it, I will cut your hands.
Unaweza ukawa na uwezo wa kusomesha,
You can be with the ability to talk to some people.
unaweza ukawa na uwezo wa kufundisha,
You can have the ability of preaching.
lakini hili andiko la kukatwa mikono, maanake unanyang'anywa watu wenye kustawi.
But in this scripture of cutting your hand will be for prosperity.
Maana kila anayeinuka kwamba huyo atakuja kuwa nyota ya Kusaidia familia, huyo alishakatwa.
Because this will come to be a start to help his family. Now will be the hand to be cut.
Wewe utashangaa matokeo, lakini shina huku Mungu alishamaliza.
You want now to see the result, but the team have got the finished it.
Sasa tunapozungumza habari ya masomo ya ulimwengu wa roho,
So when you are talking about the topic subject of spiritual realms,
mbona hii kama hii haiongei au inaongea na hii? Sasa ongeza kidogo, fanye hiyo nyepesi kidogo, maana besi imetuzidi. Haleluya!
hallelujah.
Kwa hiyo tunazungumza, tunasema
So we are talking and saying
kwamba maisha haya yanaamliwa rohoni.
this life is commanded in spiritual.
Tumepewa uwezo sio wa kuponya tu, tumepewa uwezo na wa kuzuia pia.
We have given ability to heal and have given also ability to stop.
Ndio maana ukisoma vizuri Biblia unamsoma mtu mmoja anaitwa Joshua, anaweka mpaka juu ya watu watakaojenga Jeriko.
That's why you read the scriptures, you talking about Joshua understand.
Inasema na alaaniwe mbele za Bwana atakayejenga tena mji wa Jeriko.
Let be cursed for the one who built this also.
Maana yake Joshua anaweka mpaka juu ya watu watakaoweza kusimama na kuanza kufanya kitu ambacho yeye hakitaki.
This means Joshua laying the boundaries for the people who build his heart strongholds.
Kwa hiyo tukiwa na makuhani wa kiroho wenye nguvu, wanaweza kuwawekea watu mipaka, wanaweza kuwafungulia watu mipaka.
So if there is a priest of spiritual, can lay the boundaries and they can open the boundaries.
Wanaweza wakawapa watu kibali, wanaweza kunyang'anya watu kibali.
They can give people the favors and they can then take the favor from them.
Kwa hiyo kama kuna mahakama ya giza imemhukumu mtu, mahakama ya rohoni inaweza ikamfungulia mtu.
So if the parliament of the darkness, the parliament of the spiritual can open.
Kwa hiyo kanisani sio mahali tu pa kuja kusubiri kwenda mbinguni.
For the church is not a place to come to do that the whole is the
Kanisani ni mahali pa maamuzi ya maisha ya watu,
For the church is the place for deciding of the life of people.
kwamba kuna mtu kanisani aliyejaa nguvu atasema uishi na ukaishi,
But there are some people in the church who are fulfilled of the Spirit of God.
akasema ubarikiwe na ukabarikiwa,
And if you say you be blessed, you be blessed.
akasema upone na ukapona,
And when he tell that be healed, you be healed.
kwa sababu kanisa ni stendi au kituo cha Mungu kufanya kazi duniani.
Because the church is the stand of God to do the work.
Kwa hiyo ninataka kanisa la Jerusalem Temple, mimi naposema
So we need the Church of Jerusalem Temple
kuwe mahali pa matumaini kwa watu wasio na matumaini,
to be a place of people to be hope in us.
kuwe mahali pa afya na kwa watu wasiokuwa na afya,
To be the place of healthy people are not good healthy.
kuwe mahali pa kutafuta ushindi kwa watu walionyang'anywa ushindi wao.
To be the place to seek the victory of the people who taken the victory.
Na hii ndio wito wa Mungu kwa kanisa.
And this is a calling of God of the church.
Mungu analiita kanisa kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 10.
God is calling the church for the first book of the chapter 3 verse 10.
Anasema basi sasa kwa njia ya kanisa
He said now through the church, through the work of the church,
hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi
the wisdom of God is that amen.
ijulikane katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Let it be known into the kingdom and it is to be the spiritual realms.
Mungu ameachilia nguvu zake zitumiwe na kanisa.
God have releasing his power now to be used by the church.
Kwa hiyo lazima kanisa liwe na mamlaka juu ya ulimwengu wa roho,
So the church must be the authority to the spiritual realms.
mamlaka ya kusababisha mambo yatokee au yasitokee.
The authority to make something to happen or to not happen.
Inawapasa wanadamu waje kanisani waulize habari za maisha yao.
It is make people to come to the church to ask of his life.
Jamani, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Makofi kwa ajili ya Mungu anayetupenda kupenda.
Love for God who loving us.
Kuna watu walipiga simu jana wanauliza, mchungaji, hivi kesho kuna ibada?
There are some people have called with the phone now to ask the shepherd if there is a favor of service.
Kwa sababu tayari kulikuwa na wasiwasi juu ya kuzuiliwa usafiri barabarani.
Because yesterday there is a warning for them to be stopped in the journey in this roads.
Katika hali ya kawaida tunaendelea kuona kwamba bado hakuna vizuizi vyovyote vilivyowekwa.
In normal condition, I'm going to see that there are no any barriers for journeys.
Kwa hiyo kama una watu walikuwa na wasiwasi, wajulishe ibada zipo kama kawaida.
So if there are some people who have worried, just tell them there is a service.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uwezo wa kanisa ni mkuu,
The power of God is great.
kwa sababu Kanisa limepewa uwezo wa kusimama badala ya Mungu.
Because the church have given ability to stand before God.
Mungu amewekeza ndani ya kanisa nguvu zake.
God have invested his power to the church.
Mungu amewekeza ndani ya kanisa mamlaka yake.
God have invested his power now to the authority.
Mungu amewekeza ndani ya kanisa utawala wake.
God have invested his power now to his administration.
Ukuu wa Mungu unakaa ndani ya kanisa.
The great of God is staying in the church.
Kwa hiyo Mungu anataka tutumie hiyo mamlaka aliyotupa ili kuwasaidia watu.
So God needs us to use that authority given us to help the people.
Juzi nilipomaliza kufundisha au kuhubiri redioni,
After finishing now to talk in the radio,
kuna kijana mmoja kutokea Bunda, sehemu moja inaitwa Kibara,
there are one youth now from Bunda, from one place called Kibara.
akaniambia, mchungaji, nimekusikiliza ulipokuwa unahubiri,
And I was telling me that Shepherd, I was listening you when you are preaching.
naomba unisaidie.
I need to have your help.
Kaambia nipigie saa 3 usiku nitakuwa nimetulia.
At the same time, that called me in the 3 night years.
Alipopiga simu akasema, mchungaji, mimi nimetawaliwa na roho za majini mahaba.
When he called me now, he means that I will be administered with the bad spirit of villages and that.
Akasema nina mwaka mmoja sasa majini mahaba wanakuja kunitembelea kila siku usiku,
And he said that I have 1 year for the adultery spirit now come to me now.
wamenilazimisha niwaoe na mimi sina namna ya kukataa.
And they forced me now to marry them and have not rejected.
Nikamwambia hilo tatizo limeisha.
And I tell him that the problem is already enough, finished.
Nikamwombea, alafu nikamwelekeza upako namna gani unafanya kazi.
And I was praying for him and directed him about the anointing how works.
Nikamwambia nipigie simu kesho uniambie umelalaje.
And I'm just call me your phone tomorrow and tell me what you have realized this evening.
Jana asubuhi amepiga simu anasema, mchungaji, sijawaona tena majini mahaba wamekuja.
And yesterday morning I've called me after I have not seen again that spirit.
Sasa hapo ndio nikamuuliza kwani ilikuwaje? Akasema kila siku endayo kwa Mungu zaidi ya mwaka mzima lazima waje.
I was asking him how it be, and every day circumstance.
Akasema mimi na mke wangu tumekuwa na ugomvi ambao hauishi, hatuelewani nyumbani.
With me, with my wife, we have been progressing conflict that are not finished.
Na nimetafuta msaada wa maombezi, kuna watu waliniambia nitumie hiki, nitumie chumvi, sijui nitumie hiki, lakini sijapata mafanikio.
And I was finding the help of prayers, but are not the people need to use different things.
Unajua hoja sio chumvi, hoja sio mafuta,
You know, the point is not oils or the salt.
hoja sio maji, hoja sio mchanga.
The point is not a water or not a sand.
Hoja ni ile mamlaka ya kimungu iliyoko ndani ya mtu.
But the point is that the authority of God is something in of us.
Hoja sio jina la Yesu. Unaweza kusema kwa jina la Yesu wala isifanye kazi.
The point is not in Jesus' name. You can say the Jesus' name cannot work.
Ukiwa unatumia jina la Yesu au unatumia mafuta, maji au mchanga,
When you use the name of Jesus, you use the water or sand.
lazima ujiridhishe kwamba nguvu ya kiungu iko ndani yako ndio inaweza kufanya kazi kwenye hivyo vitu.
You must know that the power of God is coming in you, and that will work for that.
Kwa hiyo yale mafuta au maji au mchanga vinapata nguvu kupitia ile mamlaka ya kiungu iliyo ndani ya mtu.
So that oil, sand, or water can give them abilities.
Na wala sio jina la Yesu. Hata jina la Yesu lenyewe halifanyi kazi kama ndani ya mtu hilo jina halimo.
And the name of Jesus cannot work if the name of Jesus cannot abound in your heart.
Kwa sababu tunamsikia kuna mtu mmoja katika Biblia anasema jina la Mungu limo ndani yake.
Because in scripture they say that the name of Jesus comes.
Kwa hiyo lazima lianze jina ndani ya mtu, alafu ndio unaweza ukatamkia na kuelekeza kwenye vitu vingine vyote.
So the name of Jesus will start in the heart of man, and then he can really get out now to proceed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jana kuna mwanamke mmoja amenipigia simu pia wakati natoka redio.
In yesterday, there was one woman have called me when I left the radio.
Akaniambia, mchungaji, kuna kitu kinatembea kuanzia kooni hapa kinashuka mpaka tumboni.
And said that there is something that he walked from the neck up.
Anasema sasa na miezi 3 nimelala siwezi kuamka.
I have 3 months of sleep, I cannot wake up.
Nikamwambia leo hii unaamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
And I tell for her today you will wake up in the name of Jesus.
Nikamwambia hapo karibu, nikamwombea, nikamwombea, nikamwombea.
I tell for her now I praying and praying for her, praying for her.
Nikamwambia Una maji karibu yako? Akasema ninayo.
And I said for her, you have the even your near there is the water.
Chukua maji ya kunywa kwenye glasi niyabariki.
Take the drinking water for your guests.
Nilipoyabariki yale maji nikamwambia kunywa, akanywa.
After blessing them, I tell him now to drink, and she drink.
Alipokunywa nikamwambia simama, akasimama.
After drinking, I tell for her now stand and he stand.
Nikamwambia fanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya kabla, akafanya.
I say now do something that you did not could do before.
Akasema mchungaji, nimepona.
I said that I have not been healed.
Nasema nimepona.
I was saying that I have not been healed.
Nikamwambia kesho uje ibada ya Jerusalem Temple asubuhi.
I was telling for her now tomorrow that was service in the morning.
Nasema nitakuja ibada ya pili.
I said that I will come to the second service.
Ambaye alikuwa amelala kitandani hawezi kuinuka.
That he was sleeping for the bed and cannot wake up.
Mungu ametupa uwezo na mamlaka.
God has given us the ability and authority.
Mungu ametupa nguvu ya kuvuka mipaka.
God has given us the power to cross the boundaries.
Yale yaliyoshindikana mwanzoni tunaweza kuyashinda sasa.
The things that are not impossible in before cannot.
Kuna magonjwa ambayo hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana.
There are some people are not impossible, but for God it is possible.
Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa nguvu za Mungu zijulikane.
He said that through the way of the church, the power of God to be known.
Cha kwanza ni kujua wewe kwamba unazo hizo nguvu.
The first is know that you have that power.
Yaani hicho ndio cha kwanza, ili uweze kufanya hayo unayopaswa kufanya.
That is the first now in order to know to do that is something you're supposed to do.
Cha kwanza ni kujua kwamba unazo hizo nguvu.
The first one is to know that you have that power.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimejaa shuhuda sasa.
I'm fulfilled of the testimonies.
Jana kuna mtu alikuja ofisini kwangu, nafikiri kuna watu walimkuta kijana mmoja ambaye anatusaidia kupiga vyombo, wote tunamuita kwenye matukio.
In yesterday, some used to come to my office. There's some called at the care.
Huyo kijana alikuja kupiga mziki, lakini aliposikia mafundisho wiki ya kwanza ya ile somo
That you see have come to service.
akasema, niliposikia unafundisha habari za mipaka, mimi nilitamani nikae.
When I heard you are talking about boundaries and crave now to stay.
Anakuja kupiga mziki kwa kulipwa, na sisi tungetaka kumlipisha, tungemlipisha siku hiyo.
They come now to play the music by payment. If I need to payment, want to pay us.
Akasema na mimi nina mipaka kwenye maisha yangu.
He said, I have the boundaries also me in my life.
Basi akaja tukafanya maombi. Tulipokuja kutoka hapa yaani akasema nilipoombewa kile siku ya kwanza tayari niona mambo yangu yamefunguka.
And he come to me. When I praised for me, the first day I feel my things have already been opened.
Lakini mke wangu ana shida.
But my wife having the problem.
Ninaomba mchungaji unisaidie.
I need your shepherd to help me.
Jana alikuwepo ofisini.
And yesterday he was there to my office.
Kuna mambo ambayo nilimwambia yanayomhusu mke wake, akasema sijawahi kuyasikia.
There are some things that I told him about of his wife.
Akasema sijawahi kuyaona pengine popote.
I don't see everywhere this.
Ila umeniambia ukweli kabisa juu ya mke.
But you are telling me the truth on my wife.
Sasa nafanyaje?
What I can do now?
Nikamwambia Mungu wetu anaweza.
I tell him our God is able.
Nikamfanyia maombi
And I done for prayer for him.
na nimempa assignment ya kurudi tena kwa ajili ya hitimisho la hiyo biashara.
And I have given assignment to return back in order to conclude these other things.
Na nimemwambia ni lazima sasa uanze kuabudu hapa.
I said, you must now start to worship here.
Akasema mchungaji, mke wangu ni mgumu mno kuhama kanisa hili.
He says that my wife is so hard now to change the church.
Nikamwambia mimi nina upako hatari wa kunitoa huko aliko.
I have said to him, I have very one anointing.
Cha muhimu tu wewe unielewe, kwa sababu mimi nimekuelewa.
Something, one something to understand me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini jambo ambalo nilimweleza linalomhusu mke wake, anasema sijawahi kumwambia mtu.
But it's something that I have told him on my wife.
Na sasa acha nifunguke mambo yalivyo.
That be open to be open with us that
Kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi.
through the way of church, the wisdom of God is of human.
Kwa hiyo kuna watu wanapambana kwenye maisha haya, lakini kuna mipaka imewekwa.
So there are some people struggling in this life, but there is boundaries.
Na nikaeleza maeneo ambayo yanaweza kuwekewa mipaka.
And I've told you now the pressure of king borders.
Eneo la kwanza ni urefu wa maisha unaweza kuwekewa.
The first is the long of life can be cut off.
Katika ukoo fulani, kizazi fulani, maisha yakawa yamewekewa limit.
For the different genealogy, the life can be limited.
Yamewekewa kikomo kwamba hakuna watu wa kuishi miaka
Can be limited.
No people can live in 50 years.
Kwa hiyo majini yanaweza kuweka mipaka
So the great spirit can lay this, and God can lay the boundaries.
na Mungu anaweza kuweka mipaka. Kitabu eneo la pili tulisema inaweza kuwekewa mipaka ni umaskini.
And the second say that giving the boundaries is the poverty.
Eneo la umaskini, kufanywa watumwa, watu wanaofanya kazi tu kwa watu wenyewe hawawezi kuajiri.
The place of poverty. To be the slavery. People who do the works cannot be employed.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 25.
Genesis chapter
Mwanzo sura ya 9 mstari wa 25.
9 verse 25.
Kwamba kunaweza kuwekwa mipaka ya ustawi wa maisha.
There can be laying the boundaries of the prosperity life.
Mnaambiwa nyinyi mtakuwa watumwa tu siku zote.
And they shall be called as a slavery every day.
Nyinyi mtafanyia kazi watu wengine.
We shall done the work for the other people.
Mtafanya kazi za mishahara, tena mishahara yenyewe ya kuungaunga
You shall do the work for any the wages for to be connected.
au vibarua, mtafanya kazi ya vibarua.
You shall be the wages of the people.
Anaambiwa alaaniwe Kanaani kwa sababu atakuwa mtumwa wa ndugu zake siku zote.
It is that be cast of Canaan, he shall be the servant of this.
Kwa hiyo tukasema kuna familia ambazo zimetengenezwa kuwa watumishi wa wengine,
For there is a family who are being created now to be the servant of other people.
hawawezi kuajiri.
They cannot be employed.
Na ndio maana nikakwambia ukiwa umeokoka sasa uko Jerusalem tena,
And as I tell you that if you are Jesus Christian or just like
anza kutengeneza mazingira ya kukataa kufanya shughuli ngumu za kutumia jasho.
try not to make that to be rejected to do the works of other people.
Kama ulikuwa unafanya kazi ya kubeba mizigo, anza kuachana na hizo kazi ya kubeba mizigo mabegani.
If you have the work now to hold the heavy load, just reject it.
Kazi ya kubeba mizigo begani hauwezi kuja kuwa tajiri.
The work of that to give the burden for your shoulder cannot be such.
Ulikuwa unafanya kazi ya kusukuma toroli barabarani,
You was working for pushing the truth and trouble.
anza kutafuta namna ya kuiacha hiyo kazi,
Just see how can you lift that work?
uangalie namna ya kuingiza fedha kwa njia rahisi.
Just do now other way to get the money for other ways in very strong.
Ulikuwa unafanya kazi ya vibarua za kulima mashamba ya watu,
But to farm the farms of the other peoples.
anza kutafuta namna sasa ya kuachana na hivyo vibarua,
Start to seek now other way in order to lift his works.
utafute namna ya kuingiza pesa kwa njia rahisi ukiwa umekaa.
Just find another way now to call your money as relaxing.
Acha kuuza nguvu, anza kuuza bidhaa.
Not to sell the power, that is not to sell the goods.
Hello? Kuna watu kazi yao wenyewe wanaondoka wanaenda mwaloni kuosha mitumbwi.
There are some people who go to the ocean now to do some work.
Fika pale mwaloni anaosha kila mtumbwi, anaosha kwa shilingi 2,000.
After reaching down to the ocean, you have now to cleanse that better to 1,000.
Hapo hakuna unachokiuza zaidi ya nguvu zako.
Here they are not one sell, you are selling your power.
Kwa hiyo ni lazima ubadilishe namna ya cha kuuza, uwe na cha kuuza nje ya nguvu.
So
Cha kuuza kitokee kwenye kichwa,
you must change now how can you to sell your power not to somebody.
kwamba unaweza ukatengeneza bidhaa au ukanunua bidhaa, hiyo bidhaa ukaiuza ikakuletea faida,
So you can make the good, and that good you can make now it to sell in order to get the money.
badala ya kuuza nguvu zako. Kwa mfano kule kijijini wanauza nguvu kuanzia saa 1 unaingia shambani mpaka saa 5 shilingi 4,000.
In the village space they are selling the power from that.
Saa 1 unalima, ukisimama unaambiwa tunakukata.
When they sell the time, you will not give the money.
Kwa hiyo ni kulima kwenda mbele kuanzia saa 1 mpaka saa 5 4,000.
So you starting from first hour to 5.
Huyo mtu anauza nini? Nguvu.
That people is selling the power.
Halo. Sasa unapokuwa umeokoka lazima uongezewe ufahamu.
So after born again, you will be increased your knowledge.
Na kanisani tunaanza kukufundisha namna sasa ya wewe kuwa mtu mkuu.
For in church, you are going now to teach you how to be a good people.
Roho ya kuwa ni afadhali uuze akili kuliko kuuza nguvu.
It's better now to sell your brain in order to remember that to sell your power.
Ndio maana sasa tunasema angalau umesoma, unaweza ukafanya nini, akili yako ikakuletea fedha badala ya nguvu zako kukuletea fedha.
You say that you are getting education now, you can use your brain now to bring.
Kwa hiyo kama kuna mipaka yoyote iliwekwa kwenye familia yako, sisi tumesema hii madhabahu ina uwezo wa kuondoa hiyo mipaka, na mipaka ifutwe katika jina la Yesu Kristo.
So if there is a border is something in your family, and the border be lifted in the name of Jesus.
Walisema hautaweza kuajiri, utaajiri katika jina la Yesu.
The person have the ability to employ, you come to employ in the name of Jesus.
Mungu Akupe akili ya ubunifu, uanzishe biashara mbalimbali kwa jina la Yesu.
God give you the ability of innovation establish.
Uanzishe ufugaji wa namna mbalimbali kwa jina la Yesu.
God give you the power of livestock in the name of Jesus.
Jamani, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jifunze kutunza fedha.
That's taught now to keep money.
Hakuna pesa nyingi au pesa kidogo.
No many man all those small man.
Pesa itakuwa nyingi kwa sababu wewe umeiheshimu na kuiogopa.
The man is come to be much when you fear him and to come.
Uepuke matumizi ambayo siyo ya lazima.
Avoiding the sex are not a must.
Kwa hiyo pesa ndogo unayoipata kwa kuuza nguvu zako,
That very strong, that small money that you get to your hand.
ifike mahali hiyo pesa sasa uiheshimu, sema ninajipa muda fulani, naacha hii kazi ya kuuza nguvu,
You must start to come to respect it. I know enough now to sell my power.
utafute cha kuuza.
Just something that you come saying.
Hakuna tajiri yoyote duniani aliyepatikana kwa kuuza nguvu zake zaidi ya kuuza bidhaa.
No one enriching this world as can be happen now to sell his power.
Ndio maana hata wale walioajiriwa tunawaambia ni vizuri sasa, unapoajiriwa ni daraja la kwanza tu la kuwa tajiri,
And that's why that people are being employed instead of the one rich.
lakini hauwezi kuwa tajiri kwa kuajiriwa.
But you cannot come to be a rich by employed.
Unakuwa tajiri kwa kuzalisha ajira, kuzalisha mali.
You come to be a rich by reaching the employed, to research the good values.
Kwa hiyo unaweza ukaajiriwa halafu ukatengeneza miradi fulani ya kuuza vitu vingine,
So you can be employed, but now you can start with the sources of things.
miradi ya kufuga,
The sources of livestock.
tayari utayabadilisha maisha yako.
Now you will change your life.
Kwa hiyo akili, unajua kifungo kinakuja kwenye akili.
So the bonds come to the knowledge.
Kwa hiyo akili inapofungwa na hizi laana, tunaposema ni laana, huwa zinasababisha laana yenyewe inapokuja inaanza kutengeneza vikwazo.
So when is a cast come, it's time to bring the stumbling stock.
Inatengeneza vikwazo vya akili.
It makes the captivity of the knowledge.
Inatengeneza kikwazo cha kukuepusha usikutane na watu wanaopaswa kukuinua.
It makes captivity to avoid you to the meeting the people and help you.
Na ukikutana nao usiwaelewe.
And when you meet with them, you cannot understand them.
Kwa hiyo unaweza ukakutana kabisa na watu ambao wanaweza kubadilisha maisha yako,
So you can meet with the people who can change your lives.
lakini wakikueleza habari ya wewe kutoka kwenye hicho kifungo hawaelewi kabisa.
But when you are telling you how can you remove from that bond, you cannot understand them.
Kuna watu ambao ndoa zao zinavunjika,
There are some people who their marriages are breaking.
wanakuja washauri wa namna mbalimbali kushauri kwamba hii ndoa yako wewe badilika, fanya hivi.
They come different advice to advise you.
Haelewi kabisa, anaona kwamba huyu anayekuja kushauri amelipwa pesa na yule kule mke wake ili kwamba aje anikandamize mimi mwanaume.
They are not understanding that he is starting to feel these people cannot be sent by that masters.
Anasema tena tokeni hapa, sitaki kuwasikiliza maana mmeongana huko ili mje.
He makes them want to be just be removed here.
Kumbe ni ile roho ya mipaka.
So that is the spirit of boundaries.
Kwa hiyo eneo la pili ni watu wanaolaaniwa katika maeneo ya umaskini, ambapo kwamba wewe hautakuja kuwa tajiri, utakuwa mtumwa siku zote.
So the second price is that the people who come by the poverty cannot come to be rich.
Na ninamuomba Mungu katikati yetu asiwepo mtu atakayekaa na hicho kifungo cha umaskini.
And I pray for God between of us and no people come to deliver.
Hata kama kwenu kulikuwa kuna waganga wa kienyeji walifanya mabaya, lakini Mungu wangu akutenge na kila balaa katika jina la Yesu.
God Jesus make you separate you with their sin.
Walioyatamka wazee, waliotamka wachawi, waliotamka makuhani wa giza, yote tunayafuta katika jina la Yesu.
The upon elders. Those we delete in the name of Jesus.
Hebu sema achia kwa jina la nani?
Say leave.
Inawezekana, inawezekana.
It's possible or not?
Sema ninafuta roho ya mpaka
Say, I delete the in my life.
katika maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, roho ya mipaka achia maisha yangu.
Say in the name of Jesus. The spirit of borders, leave my life.
Jambo la tatu
The third things
linaloweza kuwekewa mipaka,
that can be laying the boundaries.
familia inanyimwa ukuu,
The family and be named the great.
inazuiwa kuwa wakuu.
It is better to be the great man.
Anaambiwa Ruben kwamba wewe Ruben ni mzaliwa wa kwanza, lakini hautakuwa na ukuu.
Reuben is not That you are the firstborn, but you not come to be a great.
kwa sababu umekipanda kitanda cha baba yako.
Because you are climbing the bed of your father.
Kuna watu wanazuiliwa kuwa wakuu.
There are some people be prepared to be a great.
Kuna koo zilizozuiliwa kuwa wakuu.
There are some genealogies who have the crown of great to be sent to be the great.
Kuna watu walizuiliwa kuwa na furaha.
There are some people be prepared to be with the happy.
Kuna watu walizuiliwa kupata uzao.
There are some people prepared to get the bed.
Kwa hiyo kuwa mkuu na penyewe ni kipawa,
So to be the great, that is the gift also.
ni fursa ya kiroho.
It is the opportunity of spirit.
Kwa hiyo adui anatengeneza mikakati ya kuwazuia watu, wanaweza kuwazuia watu kuwa wakuu.
So enemies provides the system can prevent.
Hata Mungu anaweza kusema wewe hautakuja kuwa na watu wakuu katika koo zako.
And God can make you, there is to come to be a great for your family or genealogies.
Utafanya ufanyayo lakini utoboe.
You will done what you do, but you not break through.
Kwa hiyo sasa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kupitia kanisa,
For the men of wisdom of God to be great, that be known in the church.
kwamba kuna watu wameonewa na ibilisi na kunyang'anywa ukuu kupitia mizimu.
For there are some people who are full captivity by the Satan through their soul.
Kuna watu wameonewa na ibilisi na kunyang'anywa na ukuu kupitia majini.
There are some people be tormented by God now through the great spirit.
Kuna watu wamenyang'anywa ukuu kupitia wachawi.
There are some people who have taken out their great through the wizards.
Wanapoingia kanisani wanakutana na uhuru wa maisha yao.
When they enter the church, they are meeting with their freedom.
Watu wawe huru kupata fedha.
People to be free now to get money.
Watu wawe huru kupata kazi.
People to be free to get work.
Watu wawe huru kupata elimu.
People to be free now to get education.
Uhuru wa elimu sio fedha.
The freedom of education is not the money.
Uhuru wa elimu ni kibali katika ulimwengu wa roho.
The freedom of freedom is to be the favor of
Uhuru wa mafanikio ya uchumi ni kibali katika ulimwengu wa roho.
The freedom of to prosperity and economic is the spiritual now.
Jamani, si mnakumbuka wakati siku ile tunaomba hapa,
Don't you remember that day as we pray here?
kuna mtu mmoja alipiga kelele maeneo haya,
That some people was not crying for this place.
akamtaja mtu akasema, huyo mtu akajitaja mwenyewe, mchawi akajitaja, akasema hatutaki afanikiwe huyu,
And he mentioned him that that is now wizard. We don't want him not hate her to prosperity.
ni mpambanaji sana, ni mchacharikaji sana,
He was very fighter, he was fighter for business.
kwa hiyo tumezuia, hatutaki afanikiwe.
We are to prevent, we don't want to prosperity.
Kumbe wachawi wanaweza wakazuia mafanikio ya mtu,
For people, the wizard can prevent prosperity of people.
lakini kanisa linaweza likaleta mafanikio ya mtu.
But the church can bring.
Nasema ufanikiwe katika jina la Yesu.
I say give prosperity in the
Bwana aibariki kazi ya mikono yako.
God now bless your work.
Bidii yako ya kutafuta maisha iwe na kibali katika jina la Yesu.
You are diligent now to seek your life to be the favor before God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Uko hapa, uko nyumbani?
Are you here or at home?
Pigie Roho Mtakatifu makofi kama uko hapa.
Clap to Jesus.
Ndio.
Yes.
Kuna watu wamezuiliwa na wachawi, sio kwamba hawana akili, ile wachawi wamezuia.
There are some people prepared with the wizard. That's not my to have a brain, but the wizard.
Jerusalem Temple tunaye kuhani ambaye anatufungulia mipaka yote katika jina la Yesu.
In Jerusalem, we have a priest and
Ninasema mipaka yako iliyowekwa tunaing'oa katika jina la Yesu.
I said the uprooted people be uprooted.
Uivuke mipaka ya mafanikio uende kwenye mafanikio kwa jina la Yesu.
Just cross the borders of prosperity now.
Nasema uende kwenye elimu wanaotaka elimu kwa jina la Yesu.
Go to education with education.
Nasema neno kwa jina la Yesu.
I say go in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio.
Yes.
Ukifanya kazi hiyo kazi kuletee mafanikio yanayostahili.
When you do the work, that work that brings prosperity to you now.
Tutakuombea, tutakutabiria, tutakufungua kwa gharama zozote, maana Mungu ametupa huo uwezo.
We shall pray to you. Because God has given this ability.
Uende kwenye baraka zako.
Go to your place now.
Tunategemea kesho kutwa uanze kujenga nyumba yako nzuri kwa jina la Yesu.
This now yesterday, go to build your good house now in the name of Jesus.
Na ujenge nyumba kwa ushindi na kwa baraka katika jina la Yesu.
And build your house now for the victory and the grace.
Jenge nyumba bila majuto katika jina la Yesu.
That will build your house without any temptation.
Hello.
Hello.
Mungu akupe uwezo wa kupata chakula cha nyumba yako.
God give you now your ability to get the food of your house.
Tunakataa ile maisha kwamba huna pesa Unatoka kwenda kutembea tembea sokoni, uangalie mtu akumpiga bomu, alafu unafika pale unasimama, unaanza kujiuliza hapa nani anatokea hapa,
We reject that life now. We are from here now to go to round.
ni mchape buku.
For going now to be a thief from some people.
Wako watu sokoni pale
There are some people there at the market.
wanaenda kukaa huko sokoni, wanasubiria
He's going now to stay there at the market, he waiting.
anapita nani tunayefahamiana hapa, angalau nimpige buku mbili buku moja nikaishi.
When he pass that, I don't know them now will pass here in order to take money from there.
Ninakuombea Mungu akupe neema ya kupata fedha bila tabu katika jina la Yesu.
I pray for God to give you the grace to be for money without the people.
Ukifanya biashara au kazi, biashara na kazi yako ikupe matokeo makubwa.
When you do the business or any work that works to give you the money.
Ni marufuku kuanzisha biashara ife katika jina la Yesu.
I give the warning now to start the business to go down.
Ninasema kwa watoto wa Jerusalem Temple, ni marufuku kuanzisha biashara ikafe.
I say for the children of the Jerusalem not to some.
Ukianzisha biashara, biashara yako ilete matokeo.
When you start your business, your business to give you the result.
Ukianzisha mradi, mradi wako ukue katika jina la Yesu.
When you start the resources, the resources to be grow in the name of Jesus.
Sasa mchungaji, unaongea kama nani? Mimi ni Mungu anayeishi.
You say, Shepherd, what I'm a God.
Unasemaje kama nani?
What else saying in this?
Mchungaji, mbona unachukua nafasi kubwa ya uungu? Wewe hujalisikia andiko, si nimesema
Shepherd, why are you take very great of natures?
Mungu, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa njia ya nini?
The wisdom of God to be known through the church.
Ya kanisa. Sasa mimi si ni kanisa?
We are the church.
Sema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
But those who are receiving for him and give him to be the son of God.
Watoto wa nani? Watoto wa Mungu ni Mungu au ni nyoka?
The Son of God to God owes the snake.
Watoto wa simba?
The children of lion.
Watoto wa Mungu.
The Son of God is God.
Kazi ya Mungu ni kuumba, kazi ya Mungu ni kutengeneza. Mtoto wa Mungu anaumba, mtoto wa Mungu anatengeneza.
The work of God is creation.
Na mimi ninaumba na mimi ninatengeneza, kwa sababu Bwana ni baba yangu.
And the Son of God is creating the work. I make and I create. Because God is my Son.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninapiga marufuku kuanzia leo.
I give this one, starting from today.
Hakuna kuanzisha biashara ikafa wewe.
Not to start your business and to die.
Ni marufuku kuanzisha biashara ikafa.
It's a warning now to start the business to die.
Ikianza kudondoka, iambie biashara, wewe biashara ulishapigwa marufuku na kuhani wa madhabahu.
When it's time to fall down now, say you up.
Wewe ni wa kwenda juu siku zote katika jina la Yesu.
You are going to be high up in the name of Jesus.
Nasema uende juu siku zote, usishuke chini katika jina la Yesu.
I say go up in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto darasani, watoto wetu waende juu siku zote katika jina la Yesu.
Our children is started to be up.
Sema amina.
Say amen.
Kwenye ndoa zetu tuwe na ndoa za Edeni, maana yake ndoa zenye amani.
For our marriages, let have the marriage again.
Migogoro ya kufunyana mashavu na kuvutana masikio ni marufuku kwa jina la Yesu.
Any kind of conflict.
Piga kelele, sema amina. Haleluya.
Hallelujah.
Simama.
Just stand up.